Alright, mtazamaji wa Jitambue Forum, najua kabisa ya kwamba unaweza ukawa unaona labda matangazo mbalimbali yakikuhimiza kwamba unapoingia kwenye gari basi hakikisha walau umefunga seatbelt. Lakini pengine kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inatokana na mazoea yetu au na kuchukulia vitu poa poa, ukaona kwamba haina msaada. Naomba nikukumbushe ya kwamba swala la kufunga seatbelt unapopanda kwenye gari ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Na hili sio swala ambalo unaweza ukategemea kwamba mtu mwingine ndiye anaweza akadhurika pale ambapo ajali inapotokea pasipo ya wewe kufunga seatbelt. Kwa mfano, ni sheria kabisa na iko wazi ya kwamba kimsingi dereva yoyote unapokuwa unapanda kwenye gari, kabla ya kuanza safari yako au na kabla ya kuanza kuwasha gari, unapaswa kufunga seatbelt, alafu ndo mambo mengine yafuatie. Na hii haishii kwako tu, pengine ni zaidi ya mtu mmoja na mtu mwingine kwenye gari, unapaswa kuwakumbusha umuhimu wa kufunga seatbelt. Tunapozungumzia seatbelt hapa, mtazamaji wangu, nazungumzia ile mikanda ya kwenye gari ambayo ipo kwenye siti ya gari, na ukipanda pale ukuta kabisa kwamba iko pale na inakuta ina either unavuta, kwa mfano kama uko upande wa kushoto wa gari utaikuta imening'inia pale kwenye juu, unavuta unapachika kwenye switch yake ile ambayo iko inakuwa chini upande wa kukaa, upande wa kulia kama uko, kutegemeana na side ambayo umekaa. Kuna wengine viko upande wa kulia, vingine upande wa kushoto, aidha upande wa abiria upande wa mbele siti iko kulia. Kwa nikukumbushe jambo moja ya kwamba swala la kufunga seatbelt lisiwe gumu kwako, na pale unapoona trafiki pengine anamwandikia mtu au dereva kwa kutofunga seatbelt, usimlaumu. Huwa anatekeleza wajibu wa kukukumbusha wewe ambaye unakuwa kwenye gari pia kwamba ni lazima na ni muhimu kufunga seatbelt kwa sababu ile inalinda maisha yako. Nataka nikukumbushe umuhimu na uone ni kwa nini ni muhimu kwako unapokuwa kwenye gari uweze kufunga seatbelt. Tizama hii video alafu niambie, je, ingekuwa ni seatbelt haziko kwenye gari, ni nini kingekuwa kinatokea? Tazama jinsi dereva alivyonusurika kwa kufunga seatbelt, lakini mwangalie abiria wa nyuma ambavyo alivyoweza kurushwa pale ambapo gari lilipata ajali. Na hii ni video fupi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kukukumbusha wewe unayotizama video hii ya kwamba ni muhimu unapokuwa kwenye gari uweze kuzingatia haya mambo ya usalama, pamoja na kwamba dereva anakumbushwa kuwa makini zaidi kwa kuzingatia vibao vya spidi, alama za barabarani kama za wavuka kwa miguu, sehemu ambayo wanavuka watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini wewe unapokuwa kwenye gari una wajibu wa kufunga seatbelt. Itizame video hii ili ujenge tabia. Unapokuwa kwenye gari unaingia na washikaji zako, aidha familia yako, basi wakumbushe, bwana, tuweke seatbelt, hii ni kwa ajili ya usalama wetu. Nikuombe ukishaitizama video hii, tafadhali sana subscribe, bonyeza button ya kusubscribe ili uendelee kuelimika kutoka kwetu Jitambue Forum, na tunaahidi kuendelea kukuletea video mbalimbali ambazo zitakujenga kiakili, kimentality, kimtazamo na namna ya kufikiria. Asante sana, endelea kutufuatilia. Mimi ni